Kia faraja kubwa sana kuwepo hapa siku ya leo, kwa sababu kama mnavyoelewa ni kwamba nchi yetu ya Tanzania kipindi cha katikati tulipitia katika namna ya kujikinga na ugonjwa wa corona, shughuli nyingi zilisimama, lakini hivi sasa baada ya kazi nzuri ambayo imefanywa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, shughuli zimeanza na huu ni uthibitisho kwamba kazi inaendelea na Watanzania wanaendelea kuchapa kazi. Kwa leo niko hapa katika kazi ya uzinduzi wa duka hili la Red Tag na nimefarijika kuona kwamba ni mwekezaji mzawa ambaye anafanya shughuli hizi, ambao pia ametoa ajira kwa vijana wengi katika nchi yetu ya Tanzania. Na sisi kama serikali tutaendelea kutengeneza mazingira wezeshi kwa wawekezaji wazawa kuweza kutimiza malengo yao kwa kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao ili waendelee kutoa fursa za ajira wengi zaidi kwa vijana wa Kitanzania. Na nitoe rai kwa vijana wengine wa Tanzania ambao wana mpango wa kuwekeza nchini, muda ndio sasa. Mheshimiwa Rais alisema kama msipowekeza katika kipindi chake hichi, basi mtakuwa mmeipoteza fursa kubwa sana. Niwaombe vijana wote wa Tanzania wazalendo, tutumie fursa na rasilimali tulizonazo kuwekeza nyumbani, kama tulivyoona ndugu yetu aliyefanya hapa, ambaye pia amesaidia kwenye kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira, lakini vile vile anasaidia na kukua na ustawi wa taifa letu kupitia uchumi ambao naamini kabisa kwamba shughuli hizi zina involve fedha ambayo pia mwisho wa siku inasaidia katika mzunguko na kukuza uchumi wetu. Hivyo niendelee kuwasisitiza vijana wote tuendelee kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa bidii ili tuweze kufikia malengo. Lakini kwa kampuni najua mmeanza Dar es Salaam nafanya kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia muangalie namna ya kuweza kutanuka kutoka nje ya Dar es Salaam ili kuifikia maeneo mengi zaidi. Tanzania wengi wanapenda huduma hizi, hasa vijana, na vijana wako nchi nzima, sio Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo mkipata fursa pia ya kutanuka itakuwa ni jambo jema kuwafikia na vijana wengine na maeneo mengine kupata fursa ya bidhaa zenu ambazo mmesema ni zina ubora mkubwa na gharama yake ni affordable, kwamba mtu yoyote anaweza kuzifikia kutokana na ngazi yake ya kipato. Lakini mwisho kabisa niendelee kuwasisitiza, mimi nasimamia pia masuala ya ajira, hivyo ni vyema katika uendeshaji wa shughuli zenu hakikisha kwamba mnasimamia ajira, sheria za kazi zinavyozungumza juu ya masuala ya mikataba na michango ya wafanyakazi kwenda kwenye mifuko ya jamii. Hayo ni mambo ya msingi sana kuyazingatia. Uwekezaji mzuri ni ule ambao unafuata taratibu na sheria za nchi. Kwa hiyo ninyi pia ningependa muwe compliant. Nisingependa siku nije hapa nije nifanye ukaguzi nikakuta kwamba vitu vyote hivi hamvifanyii kazi, nitajisikia vibaya kwa sababu ninyi ni wawekezaji wazawa, mnapaswa kuwa wazalendo wa kwanza kabisa. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba mtaendelea kutanuka na mwisho wa siku mtatufikia katika maeneo mengi nchi nzima. Asanteni sana, nashukuru sana, nawatakia kila la heri katika shughuli zenu. Asanteni sana.
Naitwa Zamaradi Nzoa, ni marketing manager wa Hope Holding Company, ambao Hope Holding ina maduka tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti, lakini kwa leo tuko hapa kwa ajili ya Red Tag ambayo yenyewe ni brand ya Dubai. Leo hii niliwaita ndugu zangu waandishi wa habari kwa ajili ya kufungua branch yetu mpya ya Red Tag hapa Palm Village. Red Tag ni nguo, ni duka la nguo pamoja na vyombo na urembo, matumizi ya ndani kwa ujumla. Kwa hiyo tuko Mlimani City ambapo kuna Red Tag Home na Red Tag Fashion, lakini pia tuko Kariakoo kuna Red Tag Home pia na Red Tag Fashion, lakini pia tuko Masaki ambapo kuna Red Tag Home. Leo ndo tumezindua duka la hapa la Palm Village ambayo yenyewe imeunganika, ina fashion pia pamoja, ina fashion na ina home pia. Kwa hiyo Red Tag kama nilivyosema ni brand ya Dubai, ina nguo ambazo ziko very very affordable, lakini pia ubora wake ni mzuri sana. Mimi ni mvaaji wa nguo za Red Tag, lakini nilikuwa na The Real Omi, mnafahamu pia. Kama wiki moja mbili tumeanza kufanya naye kazi kwa sababu ni pia mvaaji mkubwa sana wa nguo za Red Tag. Kwa hiyo nguo hizi ni kwa ajili ya watoto, wanawake, wanaume, kuna za kulalia, kuna casual, kuna design tofauti tofauti, inategemea na mahitaji yako unayohitaji. Na katika uzinduzi wa duka hili la Palm Village kuna ofa ambayo tumeiweka.
Kwamba kuanzia leo ambao Mheshimiwa Naibu Waziri Anthony Mavunde ameshatufungulia rasmi, kuanzia leo mpaka tarehe 30 Juni, ukinunua chochote kile, yani ukinunua bidhaa tofauti tofauti zikafika 100,000 au ukanunua chochote ukapata jumla ya 100,000, inaweza ikawa ni vya nyumbani ama ni nguo za kuvaa ama ni viatu. Ukinunua chochote ambacho ukafika jumla ya 100,000, tunakupatia ofa ya carpet. Tutawaonyesheni aina ya carpet ambayo tunaitoa kwenye ofa. Ni carpet nzuri, nazo zinatoka Dubai. Kwa hiyo niwakaribishe ndugu zangu wa Tanzania, watu wanaopenda kuvaa, wanaopenda kushop, wanaopenda kupendeza na nyumba zao zikapendeza. Karibuni sana Raytag Palm Village kuanzia leo. Ofa ipo inaendelea mpaka tarehe 30 Juni.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.